Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa mkoani Njombe kimeendelea na harakati za kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama hicho hapa nchini, ambapo siku ya leo jumuiya ya wazazi ikiongozwa na katibu wa CCM wilaya hiyo Amos Kusakula wamepanda miti zaidi ya 300 ya mbao na matunda katika shule ya sekondari wazazi Ludewa. Akizungumza katika zoezi hilo, Kusakula amewasihi walimu pamoja na wanafunzi kutunza miti hiyo.
Hizi sherehe hizi mwaka huu zitafanywa tarehe 5 na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu, ataenda kufanya tarehe 5 kule mkoa wa Mara. Kwa hiyo maadhimisho kitaifa yatakuwa Mara. Kwa hiyo kabla ya yeye kufanya tarehe 5, sisi huku chama na pamoja na jumuiya zake tunakuwa tunafanya. Jana tumefanya kule kata ya Manda, tumefanya karibia kata 4 zote tuliwaita pale, na kwenye tukafanya zoezi la tulishiriki ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo tuko hapa kwenye jumuiya ya wazazi, tumekuja kupanda miti kwenye hii shule ya wazazi. Nafikiri miche ni 300 ni mingi sana. 300 ni mingi sana. Na ndio nilikuwa nawaambia viongozi hapa na walimu, kupanda mti ni jambo moja, kuutunza mti ili uweze kupona uwe mti mkubwa ni jambo la pili, na ndio jambo la msingi kabisa. Kwa sababu tukipanda miche hii ni mingi kweli, tukiipanda tu hapa miche 300, tukiondoka bila matunzo, tukiitelekeza, unaweza kuja ikapona miche 500 hapa. Yaani kwenye 300 ikapona 500. Kwa hiyo tujue leo tunafanya zoezi la kupanda, lakini kuitunza hii miti ili iweze kupona ndio jambo la msingi zaidi.
Salmu Mfaume ni kaimu katibu wa jumuiya hiyo na Bazili Makungu ni katibu wa elimu, malezi, mazingira na maadili walikuwa na haya ya kusema.
Ili jumuiya ama ili taasisi iende, ni lazima taasisi ziwe na miradi. Na sisi tumeona katika kujiwekea vizuri ama kuiweka vizuri taasisi yetu hii ama hii shule yetu ya Ludewa Sekondari ni kuwekeza kwenye hii miradi ya matunda na miradi ya miti. Kwa hiyo hapa leo tumepanda miche 300 ambayo tunaanza nayo na tutaendelea kupanda, sio tu kwa sababu ya maadhimisho, bali tutaendelea kupanda kwa kipindi chote ambacho tutakuwa na uhitaji wa kupanda. Maana hii shule yetu ina ekari 350 na tunategemea katika hizi ekari tuweze kuweka miti ambao na tuweze kupanda miti ya matunda.
Tumepanda miti ya mbao ambayo faida yake kwanza inatunza mazingira, lakini baadaye tutakuja kuvuna mbao kwa ajili ya matumizi ya shule. Lakini pia tumepanda miti ya matunda, parachichi. Parachichi hizi zitasaidia kuimarisha afya ya wanafunzi na walimu. Kwa sisi tumeona tufanye hivyo katika maadhimisho haya, lakini pia mwishoni tutakwenda kushiriki shughuli za kijamii pale hospitali ya wilaya kwa kufanya usafi.
Aidha, serikali kupitia idara ya mazingira wilayani humo imejumuika na chama hicho katika zoezi la upandaji miti, kama ambavyo anaeleza hapa afisa mazingira na udhibiti wa taka ngumu wa wilaya hiyo.
Lengo lililotuleta hapa, mimi kama afisa mazingira na viongozi mbalimbali katika ngazi ya wilaya, kata na vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, ni kupanda miti. Mazingira ni uhai. Tukiyatuza mazingira yanatutuza. Maisha yetu kama viumbe hai, binadamu, wanyama, mimea na viumbe wote, tunategemea sana uwepo wa mazingira yaliyo safi, yaliyo salama ili tuweze kuishi. Wito wangu, taasisi mbalimbali ziwe za serikali, taasisi binafsi, watu binafsi, vikundi au mtu mmoja mmoja, tutumie nafasi hizi za uwepo wa mvua mwaka 2020-2022, basi tupande miti kwa wingi.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.